Rayvanny na Fahima mahaba mpaka forever. Ni rasmi sasa zile tetesi kwamba msanii Rayvanny na mzazi mwenzake Fahima hawapo pamoja zimefutika kabisa. Hii ni baada ya muda mfupi uliopita kuachia video yao ya pamoja na ngoma inayokwenda kwa jina la Forever, wakionyeshana mahaba yaliyokwenda shule. Kwenye video ya Forever, Rayvanny na Fahima wanaonekana wakijiachia, huku Rayvanny akielezea vitu ambavyo vilimvutia alipomuona Fahima kwa mara ya kwanza. Vitu hivyo anavitaja kwamba ni macho, sura, umbo na tabia ndivyo vilivyomvutia kwa Fahima ambaye anaachia kicheko mubashara kabisa. Video ya Forever inakuja mwezi mmoja baada ya ujio wa audio yake ambayo ina wasikilizaji zaidi ya milioni 1.1 kwenye mtandao wa YouTube. Mbali na Forever, pia Rayvanny amewahi kufanya ngoma na Nikki wa Pili inayokwenda kwa jina la Siri ambayo ndani yake Fahima alitumika kama video vixen. Kwa muda mrefu kumekuwa na sitofahamu kuhusu penzi la Rayvanny na Fahima ambao wamejaliwa mtoto mmoja wa kiume, lakini video ya Forever inahitimisha kila kitu kwamba sasa mambo ni shwari. By the way, big shout out sana kwa Rayvanny kwa hii ngoma kali, the way ambavyo ameshuka na mashairi kwenye ngoma hiyo. Big shout pia kwa producer ambaye alikuja na beat na Rayvanny akapita vizuri, lakini pia big shout kwa director ambaye amehakikisha na shuti kideo kikali sana, na of course nimeona miwako inaridhisha sana kwenye video hiyo. By the way, pia huenda ikawa ni kweli Rayvanny ametumia zaidi ya milioni 70 kushuti video hiyo kama alivyotujuza kuanzia juzi kwenye Insta story kwamba ameshuti kwa siku 7 na kila siku alikuwa akilipia milioni 10. Kwa hiyo siku 7 zinakuja kama milioni 70. Kwa hiyo video hii ya Forever imetumia milioni 70 kwa mujibu wake.